Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Bwana ni aje? Majina yanafahamika kama Chapo 95 all the way kutoka Kaskazinimix, sehemu ambayo unaweza kupata habari na matukio yote yanayotrend mjini Bongo, lakini Afrika, bila kuisahau dunia kwa ujumla, yani nje ya bara la Afrika ambako sisi watu weusi tunatokea. So kesi ni kwamba na kusii jambo moja tu, usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix, ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo ni muhimu na unatakiwa kuyafahamu wewe mpenzi wa entertainment. Sasa tunafahamu tarehe 24 katika mji wa Mtwara ama katika mkoa wa Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona, kitakachofanyika ni Wasafi Festival 2018, mchezo usichezewe wewe, ikiongozwa na Bwana Diamond Platnumz. Na juzi kati Bwana Diamond Platnumz aliamua kupost picha ama ya tangazo kwamba kuna kinywaji kikubwa sana kitawekeza na watakuwa wadhamini wakuu katika festival hiyo ambayo itafanywa na Wasafi wenyewe kushirikiana na wasanii wengine ambao wameamua kuwasajili katika Wasafi Festival 2018. Sasa question mark ama swali likabakia kwa wananchi ambao tunasoma mitandao hiyo ya kijamii kupitia kurasa za watu mashuhuri maarufu kama Diamond Platnumz. Watu wengi tuliamini kwamba Diamond Platnumz kutokana na kile alichokisema katika wiki chache zilizopita katika place ambayo alifanya na waandishi wa habari, alimtaja Ali Saleh Kiba, lakini baadaye Kiba akareply akasema atafurahi zaidi kwa maana yeye hatohudhuria Wasafi Festival 2018 isipokuwa anaweza akatoa udhamini kupitia More Fire Drink Energy ambayo yeye mwenyewe pia ni mmiliki wa asilimia kubwa katika hisa za uzalishaji na uuzaji wa More Fire Energy kupitia Ali Saleh Kiba inayofanyika kwa jina la More Fire. Sasa sio kesi ni kwamba pia watu kaendelea kuhisi huenda kinywaji hicho kutokana pia na caption aliyokuwa ameandika kwamba wajiandae kutengeneza stock nyingi sana, kwani watu hawatakunywa tu bali watakioga pia kinywaji hicho mtaani, yani kitatumika mpaka watu watakuwa wanakihitaji kama maji, kwani Bwana Diamond Platnumz atakipa promo na kitaweza kufanikiwa zaidi pale kitakapoingia sokoni. Pia hata mimi na wewe bila shaka tulikuwa tunafikiria kwamba Ali Saleh Kiba ataingia moja kwa moja kama mdhamini mkuu wa Wasafi Festival 2018, lakini kitu cha ajabu na kushangaza sio hilo, ni kampuni moja kubwa sana ambalo limeshawahi kufanya matangazo ama udhamini au ambasada wake wameshawahi kuwa ni watu maarufu zaidi duniani. Kwa Afrika alikuwepo Didier Drogba, ameshawahi kushiriki kama mdhamini. Kwa Tanzania Juma Kaseja, lakini pia ukienda ulimwenguni huwezi kuacha kumtaja msanii kama Lampard kipindi hicho akichezea Chelsea, lakini pia mchezaji ambaye amewika kwa miaka 10 na ana Ballon d'Or 5 mkononi anafahamika kama Lionel Messi ambaye anakipiga katika klabu ya Barcelona, naye ameshawahi kuwa ambassador katika kampuni hiyo na kuifanyia baadhi ya matangazo na kuifanya kampuni hiyo kushaini kinoma noma kwa pande za duniani kiujumla. Na kampuni hiyo inafahamika kwa jina la Pepsi na inazalisha soda za Pepsi, Melinda nyeusi, Melinda Orange, lakini pia kuna 7 Up na soda nyingine zinazopatikana katika kampuni hiyo kama Mountain Dew na soda nyingine ambazo pia zinazalishwa katika kampuni hiyo ya Pepsi. Ndio kampuni ambayo imeingia ubia pamoja na Diamond Platnumz katika udhamini mkuu wa Wasafi Festival 2018 ambayo itafunguliwa rasmi mjini Mtwara ambako anatokea Harmonize aka Konde Boy. Unaweza ukashangaa ni kwa jinsi gani Pepsi wameamua kuwekeza kupitia Diamond Platnumz, na promo ambao wanaipata kupitia Diamond Platnumz ni promo kubwa. Huenda hakuna kinywaji kingine chochote hapa Tanzania kinapata promo kama inavyopostiwa na watu wa WCB. Pia baada ya kupost tangazo la Pepsi, Bwana Diamond Platnumz aliamua kuandika caption ndefu kwa shukuru Pepsi ambao nataka nikusomee na utanisikiliza na kunitazama kupitia Kaskazinimix. Bwana Diamond Platnumz ameandika hivi: naomba nianze kuwaleta kwenu wadhamini wa Wasafi Festival 2018 sasa. Kwanza kabisa naomba tuwakaribishe rasmi Pepsi TZ katika Wasafi Festival 2018. Asante sana Pepsi TZ kwa kuthamini sanaa yetu. Asante kwa kuamini katika vijana. Asante kwa kuamini Wasafi Festival 2018. Uwepo wako ndani ya Wasafi Festival 2018 una thamani kubwa sana na utaenda fungua milango ya vijana wengi wenye ndoto ya kufanikiwa kupitia sanaa. Nasemaje wadau, kuanzia saa hii ndiyo soda yetu rasmi ya Wasafi Festival 2018. Na ukiwa kama mpenda burudani ya haki, naomba kwa kuwapa shukrani kwa kuisupport Wasafi Festival 2018. Kuanzia sasa sio wote tufyekele mbali visoda soda vingine, yaani soda yetu iwe ni Pepsi tu na ndugu zake kina Mirinda nyeusi, 7 Up. Kama Mirinda nyeusi nishainywaga sana kwa kujificha, ila raundi hii tutakutana na pakiti za Diamond Karanga, Pepsi TZ, Live for Now TZ, Live for Now, Pepsi TZ, Pepsi TZ. Alafu akamaliza akasema Pepsi usiichezea wewe. Hii ikiwa ni captions ambayo wanaitumia Wasafi kama slogan yao ya mwaka, mchezo usiichezea wewe kabisa. Sasa kwa kujipatia Pepsi yako, jiandae kwa ajili ya ofa mbalimbali kutoka kampuni ya Pepsi, ukizingatia sasa hivi ni mwishoni mwa mwaka na tunazikaribisha zile siku kuu ambazo zinakuwepo mwishoni mwa mwaka, yani mwezi wa 12, zile za kufungia mwaka, lakini pia na ile kuu ya kufungua mwaka 2019. Sasa kupitia maneno ya Diamond Platnumz, we mpenzi wa burudani, we mpenzi wa WCB, mpenzi wa soda, sasa hivi soda yako ya kuitumia kiganjani mwako na kuiweka kinywani mwako ni soda ya Pepsi kutoka Pepsi TZ, ambayo ni shirika ama ni kampuni linalofanya vizuri kwa kutoa vinywaji bora kabisa ambavyo vinatumika na vinapatikana duniani kote. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea hii habari kimhusu Diamond Platnumz pamoja na wadhamini wakuu wa Wasafi Festival 2018 ambao ni Pepsi TZ. Usisahau kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutembelea katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Usisepee.